Akaja kijana mkubwa tu. Umeshaelewa? Kijana mkubwa tu. Akaniambia, bwana fulani, mimi najua wengi wanakutaka, wanakupenda, wewe hutaki. Kwa hiyo sasa naomba mimi tufanye kitu kimoja. Mimi sitaki mambo kama hao vijana wengine, sio wanakuonga, sijui leo kakupa hichi, sio kesho kakupa hichi, sio anakudanganya danganya. Mimi nakupa hela yako cash. Tunaenda tunafanya mara hii moja tu. Nakupa hela yako cash 100,000 hii hapa. Nayo hii hapa. Nataka mara hii moja tu. Sasa lile wazo la kusema kwamba huyu labda atakuwa ananirubuni kwa sababu wengine wote wamenikataa, labda yeye nitakapompa mimi ataenda kuambia wenzake, nyewe mmemshindwa, mimi nimemweza. Nilikuwa sina hilo wazo. Mimi wazo kama unavyojua, tamaa lazima iwepo mwanafunzi. Haswa sisi tunaokaa huko bodi. Wazo lazima liwe, yani sikuwaza hata nikawaza hela yote ukiambiwa wewe laki, mzazi kakutumia 20,000, mzazi kakutumia 15,000, mara sijui nina shida yangu ya mwezi umetumiwa hela yako sio 5,000. Yani hamna kitu kinachoeleweka. Nikaiwaza ile laki kwanza hesabu zake. Hii laki naweza nikakaa nao hata miezi miwili hii. Kwa matumizi yangu ya kula chips tu usiku, mchana nitakula huko madarasani. Usiku nile chips yangu soda. Yani ndio wazo nilokuwa nina wazo. Ukiambiwa kweli wewe mtoto, wewe mtoto. Basi mimi yule kaka alivyoniambia vile nikamwambia basi tutaonana baadaye, sasa hizi bado mapema. Akakubali, akanielekeza. Yeye mwenzangu yeye mkubwa alikuwa hakai mle ndani. Yeye alikuwa hakai mle ndani, wamepanga nje. Mshaelewa? Kwa hiyo mpaka mtu ana laki, ina maana sio ya mzazi ile laki, itakuwa ni ya kwake mwenyewe, ila wamerubuniana kwa sababu jambo lilonikuta ni kubwa. Nikaenda siku hiyo kweli nikaongea naye na kwenye simu, nikaenda, nimefika tukaingia ndani kweli tukakaa tukapiga story na kunywaga pombe, mimi sinywi pombe, nikanywa soda na chipsi. Akanipa shika hela yako kabisa, sitaki uniambie masuala ya hela, sio ninashika hela yako hii hapo hesabu. Nikahesabu kweli 100,000. Haya mama, haya tuingie kazini. Haya kweli tukafanya, kweli alivaa mpira tukafanya, tumemaliza.
Wapi sasa mlienda ngesi?
Si nyumbani kwake, guest wapi na kati wao wamepanga nje. Ghetto wao wamepanga, yani yeye mimi nilijua yuko peke yake, lakini alikuwa yupo peke yake kwenye kile chumba. Kama unavyojuaga watu wakitoka, yani wanavyokuaga kama kwenye mahostel waga, mimi naamua nipange nje na kana mwenzangu wawili watatu. Ehe. Basi tumemaliza tukio letu vizuri, akaniambia kaoge, nikamwambia mimi sitooga, mimi naenda zangu kuoga huko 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 ndani shuleni. Sitaki mimi kukaa huko, sitaki kuonekana huko nje. Mimi kwanza sitokage nje ovyo ovyo. Kaniambia sawa, maana mlango nkongo nkongo mtu kagonga. Nikamwambia nani huyo, mimi sitaki kuonana na watu. Akaniambia huyu mshikaji wangu, si ushamaliza zako, unaweza tu ukavaa ukaondoka. Mimi sasa subiri nivae kwanza. Kabla sijamaliza sema subiri nivae, kafungua ule mlango. Watu watano wale sijui sita, maana hadi kuvurugu hadi kuzimia nilizimia. Watu sita wale na yeye wa saba. Yaani alafu nilivyoshtuka umeingia yani ile kishari kabisa. Haya, yani mlango umefunguliwa. Hata yule aliyofungua mlango kusema kwamba karibu au shida nini, hajauongea chochote. Yani alivyofungua mlango na wao akazama ndani. Wananiambia hata wala usivae. Wewe umekula vitu vingi tu, umekula vitu vingi, unatukataa, unajifanya mjanja. Sasa leo tumekuweza hapa, kila mtu lazima utamhudumia. Haya, wewe jiulize, mimi na udogo ule, unawezaje watu saba? Watu saba afu kwa wakati mmoja? Ni bora watu saba akae huyu ukae hata lisaa huko labda, afu ndo aje mwingine, au ukae hadi masaa mawili ndo aje mwingine kwa dakika moja. We nini ndo laki hiyo? Haya, kaingia huyu sasa pale kupiga kelele, wameniwekea nguo huku, wamenifunga. Kwa kila mtu akajisevia anavyotaka. Hicho kitu kiliniuma kwanza, hata shuleni kwanza nilihama.
Hamna.
Raha sasa tena una ukipita wao alijifanya mzuri kapigwa mtungo, ukipita wao alijifanya mzuri kapigwa mtungo. Oh, yani nikawa sina raha, yani raha sina, unajua raha sina. Yani hata ule muda alikuwa nikitoka nikienda darasani na visketi vyangu hivyo vile vya umu hivi. Wewe sketi hata unaiona una hamu ya kuivaa. Una raha sasa, maana huyu akipita huyu kasema hivi, akipita huyu huyu kasema hivi. Chanzo ni yule kaka.